Is it possible kesi itoke from hii ingine hii ya serikali to Eh,
Irudi. Kwa saa hizi kuna uwezekano ikiwa victim ameandika miscellaneous application ya ku withdraw case. Inakubalika hii kuanga inakubalika kisa hii inakubalika. Anaweza enda sasa, akifikisha hiyo barua kotini itakuwa stamped, alafu ataitwa kusworn in.
Na mtu akitoa verbally aseme ame withdraw verbally ina
Mpaka sasa hata pia before the court, sawa, court itamsummon sababu lazima itamsummon kulingana na ile application ametu ya kwamba anataka ku withdraw case sababu ya ABCD. Huenda hii kesi nilipeleka huyu mtu kesi, lakini si yeye alinitendea. Nimekuja kujua si yeye na sioni aende tu kuumia na si yeye alinifanyia.
What about in these cases whereby the offender and the victim are sure that the offender ni alifanyia hii kosa victim? Can the victim verbally withdraw the case without the nini?
Ikiwa iko on mahakamani, ainue mkono.
Ah, kama ndio nasikia. Ah, okay.
Ainue mkono aseme ya kwamba mi naomba ni withdraw hii case.
From hiyo ingine unaita kuna restorative, restorative na Reputative
Restorative from retributive justice. Retributive justice.
Retributive justice to now restorative justice. So it can be done verbally and also through an affidavit. Imeita nini?
Yeah, ni miscellaneous application of withdrawing the case.
Miscellaneous application of Withdrawal of the case. So ni cases gani sana sana zina fall under this cluster yenye ama in this Scenario yenye tunaongelelea?
hiyo. Nini sahizi sana sana ilikuanga kesi unaona ni petty offense. Lakini sasa wakati ilikuja ikawa waliomba wakakuja wakafanya namna gani, ikakubalika kesi zote, hata robbery, bora ikuwe proved kuwa ilikuwa just allegations against the offender. Unaona, na victim mwenyewe amesema ya kwamba ni ukweli, hii ilikuwa fabricated case against the offender.